Kubwa ni kuhusiana na Taifa Stars. Tunafahamu kwamba hii leo Taifa Stars inaingia tena dimbani kucheza mchezo wake dhidi ya Niger, na ni mchezo wa kusaka tiketi kwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia mwakani. Labda mchezo wa leo una uzito kiasi gani kwa Taifa Stars tukiwa na alama 10, lakini kinara akiwa ni Morocco mwenye alama 18?
Binafsi mchezo wa leo ni kwa ajili ya kutusaidia sisi kwenye viwango vya ranking, lakini kusema kwamba tuna uwezo tena kufuzu, nadhani ni ndoto ambazo tunastahili kuanza kuto kuzifikiria tena, kwa sababu Stars iko nafasi ya 9 kwenye zile second best teams.
Okay.
Kwa kama uko nafasi ya 9 na umebakiza michezo miwili ambayo upate nafasi upate na alama zingine, utakuwa na 16. Hao wenzako wote unawaombea wapoteze tu mechi zote, jambo ambalo na tayari nafasi mbili nadhani nafasi mbili za juu tayari maana hatuwezi kuzifikia. Kwa hiyo kila nikiangalia uwezekano wa sisi kwenda kwenye hiyo hatua inayofuata ni ngumu zaidi, kwa sababu pia sisi wenyewe hatupati matokeo pale ambapo tunahitaji kama kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo nadhani kwa Watanzania waanze kufocus zaidi kwenye ranking ya FIFA, lakini pia waanze kufocus kwenye kuandaa timu kwa ajili ya AFCON ya ambayo itakuja mwishoni mwa mwaka. Lakini kuongelea swala la World Cup, na hisi sasa tuanze kushift mind, tuanze kufikiria jambo jingine.
Ina maana haiwezekani kabisa.
Unajua hakuna kitu kigumu kama kuanza kufanya maombi ya aina mbili. Yaani wewe utimize kwanza lengo lako la kushinda mechi. Maana yake unamwomba Mungu akusaidie ushinde mechi. Wakati huo huo unamwomba Mungu huyo huyo aache kusimamia wewe kushinda mechi, aanze kusimamia wengine pia wasishinde mechi. Kwa hiyo ukishaanza kuona una vitu viwili vya kufanya, kuna wakati inaweza ikatokea coincidence ukafanikiwa, lakini ni mara chache sana wewe kufanikiwa.
Sasa nataka tuweke hiyo mara chache na Mungu atatufanyia wepesi kwamba tutafuzu. Ngosa unacheka.
Tutakutana tena hapa.
Imani,
Inawezekana.
Tutakutana tena hapa.
misuli ya imani.
Na tukumbuke pia kuna timu kama Senegal wanatafuta hiyo nafasi. Sawa? Kuna timu zingine pia ambazo the best kwenye makundi yao ziko nafasi ya pili na pia zinaweza kuwa nafasi ya kwanza. Tofauti na sisi, gap kati ya nafasi ya kwanza na ya pili ni kubwa sana, lakini wenzetu wapo kwenye makundi ambao gap zao sio kubwa. Kwa hiyo ikitokea yule ameshinda mechi moja, anaweza kumshusha yule wa kwanza, still kukawa kuna gap refu sisi kufika pale. Kwa hiyo kuna nyakati inabidi tuwe realistic. Yaani tuwe wawazi na wakweli kwenye nafsi zetu wenyewe kwamba ndoto za kwenda World Cup zimefifia na imekuwa ngumu. Sasa tuanze kuhamisha focus kwenye kuandaa timu yetu, namna gani tutakabiliana na mashindano yanayokuja, hasa hasa tuna AFCON ambayo inakuja ya Morocco.
Kwako Kelvin Lyamuya, ni kweli ndoto za kwenda kushiriki World Cup zimeanza kufifia?
Ndivyo ambavyo inavyoonekana na ndio uhalisia ulivyo. Matokeo ya ushindi katika mechi dhidi ya Congo Brazzaville yangeweza kutuweka kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini kutoa sare dhidi ya kikosi hiko tena katika mechi ambayo ni ya ugenini, ambayo kwa 100% unatakiwa uwe makini sana kwenye kujilinda, lakini wakati huo huo Congo Brazzaville nao wakiwa nyumbani walikuwa wanahitaji kupata matokeo bora. Hilo pia nalo tusisahau. Kwa hiyo tusijiangalie sana katika upande wetu, hata nao wapinzani wetu nao walikuwa katika wakati gani na walikuwa wanahitaji nini. Wamepata alama moja, sidhani kama inawatosha kwa kiasi kikubwa, lakini kwetu sisi imekuwa ni hasara ya kiasi kikubwa mno, kwa sababu tumetoka hapa tumeenda paka ugenini na hatujarudi na kile ambacho tunatakiwa turudi nacho ambacho ni point 3. Kwa hiyo moja kwa moja matumaini yameshafifia na hayapo tena, lakini wakati tunaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea katika hizi hatua ya kufuzu, pia tujiulize tulikuwa tayari kwenda kushiriki kweli katika hizo finals za World Cup? Kutazama kikosi chetu na ambapo tumekuwa tukiacheki mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika hapo, kila mtu amezungumza la kwake. Sisi tumezungumza ya kwetu, wengine wamezungumza ya kwao, wadau wa mpira wanazungumza yao kuhusu timu, mapungufu, safu ya mashambulizi, kuwa na upungufu wa watu kwenye eneo la ulinzi, pia kuwa na maswali kwa baadhi kwamba Anapokosekana mtu fulani, nani ambaye anaweza akachukua nafasi yake. Kiujumla kikosi chetu bado hakikuwa tayari kwenda kushiriki katika mashindano hayo makubwa, lakini hatukatai ya kwamba tulikuwa tunastahili kwenda kushiriki ikiwa ni kama record kwa upande wetu, kwamba tungepata hiyo nafasi tungeenda kuandika record kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza imeweza kushiriki finals za World Cup. Watu wangejisifia sana hapa, sherehe zingekuwa ni nyingi, kauli za pongezi zingekuwa ni nyingi kwa benchi la ufundi, pongezi kwa serikali zingekuwa ni za kutosha bila shaka, lakini tulikuwa tayari kwamba kikosi chetu kimekomaa kwenda kushiriki mashindano hayo makubwa? Jibu ni hapana, kwa sababu bado kwanza tunatafuta kuimarisha identity ya mpira wetu wa miguu. Ndio kitu ambacho tunapambana nacho kwa asilimia kubwa. Ndio maana tunakuwa tunasisitiza pia hata benchi la ufundi chini ya Hemed Suleiman Morocco, hebu liheshimiwe kwa hichi ambacho wanachokifanya kwa asilimia kadhaa, lakini hatuwezi kuwazuia watu kutoa maoni yao juu ya benchi la ufundi, lakini kazi wanaoifanya ni nzuri kwa kuanza na msingi tu wa kutengeneza timu ambayo miaka inayokuja itaweza kutoa kitu bora. Tumefanya vizuri katika kufuzu katika kuingia katika mashindano mbalimbali AFCON, pia CHAN tumeweza kufanya vizuri pia katika kwa upande wa kutafuta matokeo, lakini kupata kile kitu cha mwisho ambacho ni medals, ndio kwamba ubingwa ndio unaotambulisha timu bora ni ipi. Timu bora sio tu ile ambayo inapata matokeo ya ushindi bila kubeba ubingwa. Hiyo tunasema ni timu ambayo inaendelea tu vizuri, lakini haiwezi kawa ni bora kwa sababu haitupi matokeo ya mwisho ambayo ni bora zaidi ambayo ni ubingwa. Ndo mataifa makubwa wanapopambana, wanapambana kwa ajili ya kupata makombe, sio tu kuonesha wanachoweza kufanya uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo hatujafikia bado hizo level. Kwa hiyo ndio tunasikitika, tunakosa nafasi ya kwenda World Cup, huo ndio uhalisia, lakini bado tunatakiwa tuendelee kuitengeneza timu yetu ili iendelee kuwa imara zaidi, kwa sababu bado hatujafikia uwezo wa kwenda kushiriki mashindano makubwa kama hayo, ingawa hiyo record tulikuwa tunaitaka na tuna haja nayo.
Ngoso, umesema kwamba tupambanie tu kuhusiana na kupanda viwango katika ranki za FIFA. Labda mchezo wa leo wa baadaye dhidi ya Niger na Taifa Stars, unadhani kuwepo kwa wachezaji wazao ambao walikuwa wanachezea ligi za nje ya Tanzania kunaweza kuleta hamasa fulani hivi katika timu?
Yeah, hamasa huwa inakuwepo na sio tu hamasa, confidence, kujiamini. Unajua kuna wakati kwenye timu au kwenye kikundi kuna mtu akiwepo, kikundi kizima kinahisi kwamba hapa tunaenda kupambana vitani. Nadhani ukiwepo na Mbwana Ali Samatta au Msuva kwenye kikosi, ile confidence watu wanakuwa nayo ya kutosha kwamba tuna mtu anaweza kutuamulia mechi, tuna captain wetu ambaye ana exposure kubwa, lakini yeye mwenyewe anaweza akatumia kile alichokipata sehemu nyingine kwenda kuwatuliza wachezaji wengine pale ambapo wanapitia psychological torture ndani ya kiwanja, kwamba sasa akili zimeanza kulose kichwani, anaanza kufanya labda maamuzi ambayo sio sahihi, anaweza akafuatwa, bwana, tulia, tunafanya hiki na hiki, na watu wakamuelewa. So kuwa na kiongozi, kuwa na mtu ambaye unaweza ukamtazama na akakupa maelekezo ambayo yakatuliza timu katika nyakati tofauti, hiyo ni faida kubwa sana kuwa nayo kwenye timu. Nadhani kitu ambacho huwa kinaweza kikasumbua ni kwenye namna gani sasa hawa watu tunawa integrate kwenye timu yenyewe, kwenye kikosi cha kwanza. Unao hawa wachezaji wawili wote wanapungua kasi kwa sababu ya umri wao, wameshatumika vya kutosha, kuna nguvu fulani ya ziada kwao inakosekana, lakini pia wana faida nyingine. So busara nzuri ni kuwa nao kwenye kikosi, lakini sio busara wote wawili wakaanza. Anaweza kaanza mmoja alafu akampisha mwenzake baadaye, kwamba kikosi kizima kiwe kina watu ambao wanaweza wakafanya kazi kwa ukubwa, kikosi kikabalance vizuri, halafu na timu ikapata matokeo, lakini sio kuwa na wachezaji wengi wa kimataifa ambao wote wanaweza kawa energy wameikosa na ukatengeneza mazingira ya timu kutokunufaika. Kwa hiyo wana faida yao ndani ya kiwanja wakiwa wanacheza ndani ya pitch, lakini pia nje. Hata kikaa bench Samatta ni tofauti na kutokuwa naye kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini tu uwepo wake ni issue tofauti na kutokuwepo kwake. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana, lakini nadhani mwalimu lazima aangalie ni namna gani sasa ataenda kuintegrate Samatta au Msuva kwenye kikosi na timu ikawa ina output ile ile. Namaanisha output kwamba kasi ya mchezo itabaki ile ile, lakini pia ufanisi wa mfumo wake utakuwepo kama ulivyokuwepo huko CHAN. CHAN tulikuwa tunaona kila mchezaji ndani ya pitch anajihusisha na kutafuta mpira pale ambapo timu haina mpira, lakini pia anahusika Kwenye kutunza mpira pale ambapo timu ina nini? Ina mpira. Utaona wachezaji wengi walikuwa wanafungua chumba hiki, anahama anaenda sehemu nyingine, sehemu nyingine kutafuta tu mpira pale ambapo timu haina mpira, wanaweka pressure ya kutosha, wanamnyima mpinzani speed and space and time. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa sisi kufanya vizuri sana sasa kwenye makundi. Sasa kwenye hii michuano pia tunahitaji the same thing, lakini tukumbuke Samatta hawezi kufanya hivyo kwa umri wake. So lazima mwalimu aje sasa na mbinu ipi ambayo tutakuwa tuna Samatta ndani ya pitch na tutapata kile ambacho tulikuwa tunakipata wakati wa CHAN.